Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Marereni na alhamdulillah ni kama mnavyoona msikiti unaendelea vizuri. Kitu ambacho napenda tu kuanza nacho ni kutoa shukurani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kutoa shukurani kwa wote wale ambao waliweza kushirikiana na sisi na tukaweza kufikia hapa ambapo tumeweza kufikia. Alhamdulillah, kazi inaendelea, mafundi wanaendelea, vifaa alhamdulillah ni kama mnavyoona alhamdulillah. Na pia twapenda kuwashukuru mandugu zetu kutoka Oman, wale ambao waliweza kunitumia shilingi 360,000 kwa minajili ya kuzifikisha katika jengo kama hili la msikiti. Alhamdulillah, amana imefika. Lakini pia twapenda kuwashukuru tena au kuwashukuru na group ya Auladu Mulham ambao wao pia wameweza kunitumia shilingi 135,000. Kwa hivyo tuwaambia Auladu Mulham pamoja na mandugu zetu wengine kutoka Oman, ambao hawa Auladu Mulham pia nao wa kutoka huko huko Oman. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Na pia tuendelee kuwashukuru Auladu Mulham kwa kisima ambacho kwamba mliotuchimbia hapa na maji yakaweza kutumika katika kuliendeleza jengo kama hili. Ingawa kisima bado tanki na baadhi na pipe na hii ya ongoji wa msikiti ukamilike, ndipo hapo ziweze kufiksiwa na kisima kiwe kimekamilika kisawasawa. Lakini hivi sasa kisima kinafanya kazi na maji yanatumika katika ujenzi kama huu wa msikiti. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Na atawaambia watazamaji wetu wapendwa, ni kweli jengo limesimama alhamdulillah, linakwenda spidi, lakini bado twahitaji michango yenu ili tuweze kulikamilisha. Ni kama nilivyotangulia kusema ni kuwa kazi iko katika finishing, yani katika finishing ndio kuna kazi kubwa zaidi kuliko hata hivi sasa. Hivi sasa tunaona alhamdulillah limeshika kasi, lakini tutahitaji zaidi michango yenu ili tuweze kulikamilisha kwa ukamilifu. Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tena kuwashukuru nyinyi kwa ajili ya kutuletea michango yenu kuisaidia jengo la Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tuambia mizani yenu ya hasanati iwe iko juu kwa ajili ya kututolea, kwa ajili ya kutusaidia. Na Mwenyezi Mungu awaambia, in tuqridullaha qardan hasanan yudha'if lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Mwenyezi Mungu awaambia, mtakapomkopesha Mwenyezi Mungu mkopo ambao kwamba ni mzuri, yuqridullaha qardan hasana yudha'ifu lakum, Mwenyezi Mungu atawazidishieni maradufu, wa yaghfir lakum, na pia Mwenyezi Mungu atawasamehe, wallahu shakurun halim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru mwenye upole zaidi. Kwa hiyo inshallah yale ambayo kwamba mmeyatoa ni mkopo nyinyi mmempatia na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawekea katika mizani ya hasanati zenu, na Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu, na hiyo ni moja katika dalili ya kufaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amalizia aya asema, waman yuka shuha nafsihi faulaika humul muflihuna, ama yule ambaye kwamba ataepushwa na choyo ya nafsi yake, hao ndio wale ambao kwamba hakika wamefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah tuambia hii ni moja katika alama ya kufaulu kwenu, hii ni moja katika alama ya kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, hii ni moja katika alama ya kusamehewa madhambi yenu, kufutiwa kila kitu chenu ambacho kwamba mkihitajia, na Mwenyezi Mungu awatimizie mahitaji yenu, na Mwenyezi Mungu awawekee katika mizani ya hasanati zenu, na mpate zaidi zaidi zaidi, ili muweze kufikia matalaba zenu. Na sisi Mwenyezi Mungu atupatie yale ambayo kwamba tunataka, na msikiti huu uweze kukamilika inshallah. Bado tuwaambia msikiti huu umeushika mkono na kwa ajili yenu ndio imefika mpaka pale palipofika, lakini pia bado wahitaji, bado wataikana umaliziwe ili watu waweze kuswali, ili waweze kutimiza ibada za Mwenyezi Mungu inshallah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.